Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha wote katika chaneli hii ya Binti Sayuni. Ni na furaha sana kuja mbele zenu kushare na nyinyi neno la Mungu kama ambavyo Bwana amenijalia. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, ninawashukuru wote kwa kuendelea kuangalia na kusupport. Ninawaomba basi mtakapokuwa na muda mkisikiliza, share, like, comment na Mungu atakubariki. Kwa leo ninaenda kuliangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Ni habari za mfalme wa Daudi ambazo ziko very very common kwa watu wengi sana. Watu wengi wanazifahamu hizi habari, lakini leo nipe nafasi tu niweze kushare na wewe, labda kuna kitu kimoja au viwili ambavyo vitaenda kutusaidia pamoja. Kwa hiyo sura ya kwanza, Samueli sura ya 17 inaanza mstari wa kwanza inasema, wakati huo Wafilisti walikusanyika majeshi yao kwa vita, nao walikusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika El Dasmin. Sorry, yani naminya kweli macho yangu na pale ningetafuta miwani. Ngoja niendelee. Neno la Mungu linasema, naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huo, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huo, napo palikuwa na hilo bonde kati. Kwa hiyo tunaona hapa palikuwa na vita kati ya Wafilisti na Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanaongozwa na Sauli ambaye ndiye alikuwa mfalme wao, na Wafilisti walikuwa wanaongozwa na huyu nani anaitwa huyu Mfilisti Goliathi ndio ambaye alikuwa mkuu wao. Kwa hiyo wao wakasimama upande huu, mlima upande huu, katikati wameacha bonde. Kwa hiyo ngoja tuendelee mpaka hapo tunajua kwamba pana bonde ambalo limeachwa kwa ajili ya vita. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dari ya shaba, na uzani wake ile dani ya shaba ilikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Okay? Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake ulikuwa shekeli 600, na chuma uzito wake, na mti aliochukulia ngao yake akamtangulia, na mtu aliyemchukulia ngao yake alimtangulia. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Kitu cha kwanza nataka ukiangalia hapa kwenye huu mstari wa 8, umemwona huyu Mfilisti anachokifanya, anawaambia hivi, je, mimi si Mfilisti na ninyi ni watumishi wa Sauli? Umeona, mara nyingi shetani kabla hajatushambulia, kitu cha kwanza anachokifanya ni kuondoa confidence yetu. Anajaribu kuattack identity yetu. Wewe umeshawahi kukutana na mtu akakwambia, we kama umeokoka hivi na hivi. Wewe tuko kwenye issue nyingine, labda issue ya kazi, issue ya biashara, issue inaweza kuwa ya ndoa, issue nyingine zozote, lakini mtu unamsikia ana bring out imani yako kwa Mungu. Ndivyo ilivyo huyo Mfilisti. Tutaenda kuangalia Daudi atakavyokuja kusema wao ni kina nani, lakini angalia pa Mfilisti anawaambia nyinyi si watumishi wa Sauli.
Kwa hiyo hiyo ni swali letu la kwanza. Je, wana wa Israeli walikuwa watumishi wa Sauli au watumishi wa nani? Lakini kwanza tumeona hapo identity. Your identity in Christ, in God is very important. Na mara nyingi shetani huwa anaiattack kwa kukupa identity nyingine. Mstari wa 10 anasema yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwarathi wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese, naye alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana watatu wa Yese walikuwa wakubwa, walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani. Na majina yao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili Abinadabu, na watatu Shama. Na huyo Daudi alikuwa mdogo na wa wote. Na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. Kwa hiyo kiufupi kilichokuwa kimetokea ni kwamba Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kabisa, ndio maana hata wakati wa kupakwa mafuta walimsahau, na inavyoonekana hata umbo lake halikuwa umbo kama la kaka zake. Kama tunavyojua hata sasa hivi kwenye jeshi la Tanzania huwa kuingia jeshini kuna viwango unatakiwa uvifikie, kuna urefu ambao unatakiwa ufikie. Ndio maana huwezi ukakutana na polisi ambaye ni 4 foot or 5 foot, lazima uwe above a certain age. Kwa hiyo kwa the fact kwamba Daudi alikuwa na miaka 17 wanasema kwa wakati huo alikuwa hajaqualify hata kwenda jeshini, ina maana inawezekana hakuwa as mrefu kama wale kaka zake. Wale kaka zake walikuwa ni watu warefu waliopanda, na ndio maana hata wakati wa kuwekwa mafuta Samueli alipendezwa na miili ya hawa kaka zake. Kila alipokuwa akitokea mmoja wapo anasema labda ni huyu, labda ni huyu, labda ni huyu. Kwa hiyo hiyo kwanza tu establish. Kwa hiyo Daudi yeye kwa sababu alikuwa na mwili mdogo mdogo na bado ni kijana mdogo, akapewa kazi yeye ya kuchunga kondoo. Lakini kwa sababu baba ndo alikuwa kijana aliyebakia nyumbani, baba yake alikuwa ndo kazi yake kumtuma, haya chukua chakula wapelekee kaka zako. Na ndio hii siku sasa ilikuwa imefika, siku ya kuwapelekea kaka zake chakula. Amefika. Neno la Mungu linasema, na yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanaye, haya sasa wachukulie ndugu zako efa ya bisi ya mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako, ukampelekea akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati wa jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likakabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yake, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huku? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Bali itakuwa mtu yeyote atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yule atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao wakajibu vivyo hivyo wakasema, ndivyo atakavyowafanya mtu yule atakaye. Kwa hiyo ile swali langu nililouliza pale mwanzoni, kama unalikumbuka, nilisema, je, identity ya wana wa Israeli ni nani? Unaona Daudi hapa anahitaja Mfilisti amewaambia, je, nyinyi si watumwa wa Sauli? Daudi anakuja anasema, maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Umeona?
Kwa mara nyingi shetani huwa anatupa identity ambayo sio. Anaweza akakupa identity, wewe mgonjwa, wewe maskini, wewe uolewi, wewe nani huna kazi, wewe una mikosi, wewe una balaa. Hizo ni identity za shetani. Lakini ukienda kwenye Biblia, Biblia inatuambia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inatuambiaje? Inatuambia sisi ni wana wa milki ya Mungu, sisi ni makuhani watakatifu. Yani mambo mengi. Ukienda kwenye Biblia there is a lot of our identity in Christ Jesus. Sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Daudi kitu cha kwanza alichokifanya ni kubadilisha kile walichoitwa wana wa Israeli. Kwa hiyo ipo nguvu ya kujua wewe ni nani, na ipo nguvu ya kulikiri lile jina ambalo Mungu amekupa. Na ndio maana ukiangalia throughout the Bible, Mungu kuna watu ambao ilibidi wabadilishe majina yao, kwa sababu majina yao yalikuwa wawakilishi hao watu. Mtu kama Sauli akaitwa Paulo, mtu kama Abraham akaitwa Ibrahim, Sarai akaitwa Sara. Umeona? Kwa sababu kuna kitu ambacho kwa lile jina la mwanzo shetani anapata mwanya wa kukufanya usiwe na confidence na Mungu. Kwa sababu the fact yule Mfilisti aliwaita watumishi wa nini amewaita? Sio watumishi wa mfalme, ni kwamba alikuwa anawatoa wasiwe na confidence na Mungu. Sasa mfalme mwenyewe alikuwa anakimbia, anamkimbia Mfilisti. Kwa hiyo tegemeo lao litatoka wapi? Lakini angalia jinsi Daudi, Mungu, ndio maana Daudi, neno la Mungu linatuambia, God anasema he is the man after my heart. Kwa sababu that's who he is. Mstari wa 28 inasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi akasema, mbona wewe unashuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya na moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Umeona? Kingine tena ambacho shetani huwa anatumia kuminimize our purpose. Daudi kwa wakati huu, yani wakati huu wa maisha yake, kati ya mwaka alipozaliwa mpaka huu umri wa miaka 17, Mungu alikuwa amempa nafasi ya kuchunga kondoo. Angalia kaka yake anavyokuja kumdhalilisha, kumwambia eti, anamwambia mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache? Jamani, kwani kulikuwa na sababu ya kumsagia hivyo, kumwambia na kondoo wale wachache? Whether walikuwa wachache au walikuwa wengi, lakini umeona tena shetani anavyoweza kutumia watu, wakaja wakakiangalia kile unachokifanya. Kweli kinaweza kuwa kidogo, lakini pale ndipo mahali Mungu amekuweka katika hiko kipindi, kabla Mungu hajakupa promotion. Mungu wetu ni Mungu wa promotion, na Mungu wetu anaendaga kwa nafasi. Na ndio maana hata Yesu alikuja, neno la Mungu linatuambia alishuka, akaacha mamlaka, akashuka, akawa mwanadamu, lakini baadaye akatunukiwa jina kuliko majina yote. Kwa hiyo Mungu siku zote process yake ni kwamba huwa anakuanzia, kuna mahali lazima uanzie, alafu kuna mahali anakupandisha ambapo hakuna awezaye kukushusha. Sasa Daudi, na wakati huu kumbuka, alikuwa ameshapakwa mafuta kiroho, katika ulimwengu wa roho tayari Mungu alikuwa anamuona ni mfalme. Hawa wanamuona ni mchungaji tena nani. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka kukwambia hivi, usijali watu wanakuona vipi. Kama uko kwenye purpose ya Mungu, uko kwenye njia ya Mungu, waache hao. Kama hawa kaka zako walikuwa wanaonekana wana nguvu, wanaonekana wako kwenye nafasi za maana, wako jeshini, wana nani jeshi lenyewe anyway, hatuwezi tukasema sana, lakini point kiubinadamu ungeweza kusema jamani, wenzangu wako jeshini, mimi ndio navichunga tu hivi vikondoo vichache vya baba. Lakini kumbe, ngoja tuendelee kuangalia, tuone vikondoo vichache vya baba ndivyo ambavyo vimeweza kumpandisha Daudi kuwa mfalme. Cha ufupi ni kwamba tunatakiwa tusidharau kazi yoyote Mungu aliyotupa. Hata ukipewa kazi ya kusafisha choo kanisani, safisha kwa uaminifu, kwa sababu ni katika kusafisha kwako kwa uaminifu kile choo ndipo Mungu ataweza kukupandisha, kukupeleka pale ambapo unastahili. Usiangalie wanadamu wanasema nini, ndicho cha muhimu hapa. Tusiangalie watu wanasema nini. Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine. Kwa hiyo Daudi nilimpenda kitu kimoja, hakujali kwanza. Yale maneno ya kaka yake hayakumbadilisha sana. Alimuuliza tu, Kwani mimi nimekufanya nini Bwana mpaka uanze kuninani? Alafu aka move away from him. Kwa hiyo na sisi tujifunze, mara nyingine sio kila vita tupigane. We need to choose our battles. Vita vingine tunatakiwa tuviache, to move. Yani you move kuendelea, maanake kuna mambo mengine ya muhimu zaidi. Kwa Daudi akaenda akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa na watu, wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyo, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilistini. Hapa naona power of persistence, sijui Kiswahili ni nini. Kung'ang'ania, kung'ang'ania. Daudi aling'ang'ania. Walikuwa wanamdiscourage, wanajaribu, kaka zake wamemdiscourage, watu walikuwa wanamjibu, yani wanamjibu tu Lakini yeye akaendelea kuuliza. Kumbe katika kuuliza kule, na ndio maana neno la Mungu linatuambia ask and it shall be given. Neno la Mungu linatuambia tusitoke katika kuomba, kwa sababu katika kuomba kwetu hatujui ni wakati gani Mungu ataijibu ile sala. Tunamjua mtu kama Kornelio, neno la Mungu linasema alivyotumwa Peter kwenda, aliambiwa kwamba nenda kwa Kornelio kwa sababu sadaka na maombi yake yamefika mbinguni, sala na maombi yake. Kwa hiyo aliomba kwa muda mrefu, alitoa kwa muda mrefu, lakini kuna siku maombi yake yalijibu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi, vivyo hivyo persistence, tunatakiwa tuwe na persistence. Kwa hiyo Daudi akaenda kwa Sauli. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu ambaye naye maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyotahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Umeona hapa hapo tena vitu viwili tunaweza tukajifunza. Kwanza, kila mmoja wetu anao ushuhuda ambao akiushuhudia unaweza ukamtoa kutoka katika nafasi moja kwenda nyingine. Unaweza usitoke kwenye nafasi ya kimwili ukatoka kwenye nafasi ya kiroho, kwa sababu vita vyetu sio vya mwili, ni vita vya kiroho. Kwa saa nyingine unaweza ukakuta kwamba ile promotion unayoipata sio promotion ya kimwili, ikawa ni promotion ya kiroho ambayo hujaiona. Ndio maana labda unaweza ukaona nimefanya hivi haijatokea, lakini huyu kama unavyomuona akashuhudia. Cha pili unachoweza kujifunza hapa ni kwamba dubu na simba aliyopigana nao Daudi walikuwa sirini. Siku zote sirini ndiko ambapo tunajifunza vita ambavyo viko mbele yetu. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kukiona kwetu sisi sasa, ambao mimi na wewe, sirini kwetu ni wapi? Sirini kwetu ni pale tunapoenda magotini kwa Mungu, pale tunapoenda kupigana vita kiroho ambapo hakuna anayetuona. Pale ndipo tunapoenda. Daudi ameandika katika Zaburi ya 18, nifundishe mikono yangu kupigana. Pale ndio Bwana anapotufundisha vita vyetu kupigana. Kuna dubu na simba ambao tunawapigana sirini mwetu, na hii inatuonyesha kwamba kama hujapigana na dubu na simba, huwezi ukapigana na Mfilisti. Na ndio maana Bwana Yesu katika maisha yake yote aliyokuwepo duniani alikuwa akienda kuomba asubuhi na mapema kabla hajaenda kwenye ministry yake mchana. Anapigana na dubu na simba, then you can stand the Philistine. Ndivyo ilivyo leo na ndivyo itakavyokuwepo siku zote. Kwa hiyo hapa tunamuona Daudi akitoa ushuhuda wake ambao hamna mtu ambaye alikuwa anajua. Na kingine ni kwamba kama Bwana Yesu alivyotuambia kwamba ukienda mahali pako pasiri, ni pawe pasiri, sio mahali pa kutangaza kwamba mimi naomba, mimi niko kwenye maombi, mimi niko nini. Umeona? Kwa sababu huyu alivyokuwa anaua hawa simba na chui hakuwa anamwambia mtu yote, lakini Mungu ambaye anahesabu haki alikuwepo. Inaendelea inasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo na shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Kwa hapa kitu kimoja, vitu viwili vitatu tunaweza tukajifunza. Kwanza, kama nilivyosema, Daudi alikuwa na umbo dogo, ni mtoto mdogo wa miaka 17, na inaonekana kabisa anaweza kuwa alikuwa mwembamba sana, na ndio maana hata alivyopewa mavazi ya mfalme yakawa kama yanamfaa, hakuweza kwenda nayo, ilikuwa mazito sana kwake. Kwa hiyo inatufundisha kwamba silaha, neno la Mungu linatuambia katika Waefeso 6, vaeni silaha za Mungu. Tunavaa silaha za Mungu, hatuvai silaha za wanadamu. Na silaha za Mungu unapozivaa zitakutosha, kwa sababu zimetengenezwa kwa ajili yako. Kwa hiyo Daudi alizijaribu silaha za mfalme, silaha za ulimwengu zikamkataa, kwa sababu yeye hakuwa wa ulimwengu. Kwa hiyo ikabidi Daudi aseme, mimi siwezi hii, nitachukua mawe yangu matano. Kama tunavyojua namba 5 inawakilisha grace, neema. Ndio akachukua mkobe wake, akachukua kile ambacho amekizoea. Kwa hiyo je, kama Daudi angekuwa sio, fikiria Daudi angeidharau kazi ya kuwa mchunga kondoo, leo hii angeweza kusimama mbele ya Mfilisti? Kwa tusidharau kile ambacho Mungu ametupa, na wala tusiseme watu wanatudharau. Sisi wenyewe kwanza tunatakiwa tuheshimu mahali Mungu ametuweka, kazi Mungu aliyotuweka, wajibu Mungu aliyotupa, tuufanye kwa uaminifu, kwa sababu ni kupitia pale Mungu anaenda kutuinua. Kwa hiyo hapa tumekiona hiki. Anasema huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu huyo alimchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Umeona? Kwa hiyo Mfilisti, yani fikiria Mfilisti alivyokuwa na nini tunaita, wanasemaga Waswahili, anaswaga. Kuna mtu amembebea silaha alafu yeye anakuja nyuma yake. Alafu Kidaudi maskini kidogo tu, wanasema alikuwa na sura nzuri mwekundu, yani ina maana yuko very tanned. Yeah, yuko very tanned. Anaenda Mfilisti anamwambia, wewe unafikiri mimi ni mbwa unanijia mimi na hivyo mawe vyako? Lakini hebu tuangalie Daudi anavyojibu. Mfilisti akamwambia Daudi, alafu akamlaani Daudi. Ndugu yangu, nataka, ndio maana tunatakiwa neno la Mungu lijae mioyoni mwetu kila wakati. Ukimsikia mtu yoyote anakulaani, usikubali, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwanza, laana haimpati mtu bila sababu. Anasema Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege na angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Yaani hii revelation ya Daudi huwa naipenda sana sana, kwa sababu hata lile jeshi la wana wa Israeli hawakujijua kama wenyewe ni jeshi la Mungu aliye hai. Jamani, tunatakiwa tujijue sisi ni nani. Kuna yule mtumishi ambaye alifunuliwa macho na Elisha, alifunguliwa macho, alikuwa anaona jeshi ni kubwa lililowazunguka la Ahabu. Akaambia, wewe fungua macho uone. Akaambia, unaona jeshi tulilonalo sisi ni kubwa kuliko tulilonalo. Mara nyingi ndio maana neno Mungu linatuambia watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, kwa sababu hatuna maarifa ya rohoni, kujua sisi ni nani, kujua ni nani yuko upande wetu. Ndio maana mara nyingi tunatetemeka. Lakini Daudi alijua kwamba hili jeshi analolitukana huyu Mfilisti ni jeshi la Mungu aliye hai, sio jeshi la kawaida la huyu Mfilisti ambaye hata kwanza hajatahiriwa kuweza kulitukana. Mungu atusaidie sana tuweze kujua sisi ni nani. Siku ya leo, mimi napenda hizi confession. Anasema siku ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu ili mjue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Ikawapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ile akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe moja akalitupa na kombe lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta utani wake, akamuua, akamkata kichwa chake kwa upanga wake. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hapa masomo ni mengi. Kikubwa nataka nifundishe leo nguvu ya ukiri. Nguvu ya ukiri, kukiri kabla hujaona. Kabla Daudi hajamuua, Daudi alikusubiri amuue Mfilisti ndo aseme nimemuua Mfilisti. Kabla hajamuua Mfilisti akamwambia, leo nitakukata kichwa chako na nitaweka kipa kichwa chako, ndege wa angani ndio watakula mwili wako. Na ndivyo ilivyotokea. Wakristo wengi huwa tunasubiri mpaka tuone muujiza, mpaka tuone Bwana amefanya, ndio tunatoka huko, Bwana nakushukuru, Bwana nakushukuru. Neno la Mungu linatuambia imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Jambo litarajiwayo ni jambo ambalo halijafika. Kumuonyesha Mungu imani ni unafanya kitu, unakiri kitu kabla hujakiona. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Daudi alikuwa ameshamuua huyu Mfilisti kabla Mfilisti hajafa. Na sisi tuweze kujifunza kutoka kwa Daudi. Hiki ni jambo gani ambalo lipo katika maisha yetu ambalo bado tunaliona kwa macho, ambalo leo tukikiri hilo jambo litaisha, litaondoka, litakufa, halitaonekana tena kama ambavyo Mfilisti aliondoka. Sina mengi zaidi ya hapo. Ninaomba na wewe ukaenda ukisome hii sura ya kwanza ya Samueli sura ya 17, nenda ukasome ukapate kutafakari. Mungu anaweza kukupa mafunuo mengi kuliko haya ambayo nimekupa wewe, nimeshare na wewe leo, kwa sababu hivi ndivyo Mungu leo aliponipa neema ya kushare mpaka hapo nilipofikia. Lakini usiseme kwamba nishawahi kuisoma hii Biblia au hii chapter, nenda kaisome tena, muombe Mungu akupe mafunuo. Mungu alibariki neno lake. Naomba neno hili likapate kufunuliwa zaidi mioyoni mwetu na kufanya kazi zaidi ya yote. Nataka kukutia moyo wewe ambaye uko katika una Mfilisti mbele yako leo hii. Kumbuka ulishaua dubu, kumbuka ulishaua simba. Mungu yule aliyekuwezesha kuua simba na dubu atakuwezesha kuua Mfilisti. Na wewe ambaye bado unapambana na simba na dubu, pambana na simba na dubu, uwaue kwa mikono yako kwa nguvu ya Mungu, ili uweze kuja kusimama mbele ya Mfilisti, kwa sababu siku utakayomuua Mfilisti, Mungu atakufanya mfalme juu ya adui zako. Mungu akubariki sana, tutakutana tena wakati mwingine.